Kijana wa miaka 13 anauguza majeraha katika kituo cha afya cha Ndindika, kaunti ya Laikipia, baada ya babake kumpiga kinyama. Mtoto huyo wa darasa la 6 alipelekwa hospitalini na walimu baada ya kuonekana akiwa na maumivu wakati akiwa darasani. Na kama anavyoarifu Mashirima Kapombe, japo baba ameshtakiwa kotini, wakazi na walimu pia wamemtaka mama mtoto huyo kuchukuliwa hatua kwa kukosa kumlinda mtoto wake dhidi ya dhuluma hiyo.
Pingu mikononi ni adhabu ya muda kwa Anthony Mwangi ambaye alitumia mikono hii kumpiga kinyama mtoto wake wa miaka 13. Mtoto mwenyewe akiwa ametulia kitandani katika kituo cha afya cha Ndindika kwa uchungu asiseme lolote.
It happened at around the previous day, at around between 9 and 10, and that is what the boy told me. The beating was serious. Through reliable resources, I was told that this is not the first time.
Mtoto anatuelezea kwamba alichapwa kwa sababu amekataa kuletea babake maji ya kuoga, na wakati huo hata mama yake ako. Sasa unashindwa kama kazi ya kuletea mzazi maji ya kuoga ni ya mtoto ama ni ya mama.
Baba mtoto ambaye sasa yuko rumande katika gereza la Nyahururu alijaribu kuitetea hatua aliyomchukulia mwanawe.
Nilichapa akababuka. Sikujua nimepitisha discipline. Ilikuwa tu ni ile hali ya mzazi kujaribu kurekebisha mtoto. Nilifunga mikono kwa sababu ni kumshika hivi ana nguvu, atajitorosha kwangu.
La kushangaza ni kuwa mama alikuwa nyumbani amelala wakati mwanawe alipofanyiwa unyama huo na babake.
Na ningeomba mpaka huyo mama ya kwamba pia atayaweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu kama mama mzazi mimi ningefikiria kwamba ndiye angekuwa wa kwanza kumlinda mtoto wake, lakini inaonekana ya kwamba yeye ndiye pamoja walishiriki na bwana yake, na huyo mtoto akachapwa usiku mzima. Asubuhi hata hakujishughulisha ajue mtoto amelala kwa njia gani ama amekunywa chai.
Japo kijana huyu anatajwa na walimu wake kuwa mtiifu na mwenye matokeo mema darasani, viongozi na walimu wametoa wito kwa yeye na ndugu yake mdogo aliye darasa la 4 kutafutiwa makao mbadala, kwani mara kwa mara huonekana kuathirika na mateso wanayoyapata nyumbani. Mashirima Kapombe, KTN News.